Ukiwa katika hija utakuwa ubadilike tabia sana, usiwe mkorofi. Fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil haji. Udhibiti matamanio, udhibiti hasira, udhibiti utashi. Sasa lazima ujengwe. Kwa hivyo sasa, zamani kwa sababu ilikuwa inachukua muda mrefu safarini, yale majenzi ya tabia njema na kwamba wewe unakwenda kwenye hija unaandaliwa kama uko kambini ndani ya ile safari. Kwa hiyo ukifika kule unakuwa umewiva, ushazoea zile tabia. Siku hizi tunaona tuna teknolojia, tunampiga mtu semina hapa ya wiki moja, anakuja akirudi nyumbani kwake, anakuja anapanda ndege pipa bu keshaingia, hajazoea zile tabia zinazotakiwa katika eneo lile la hija. Ndio maana migogoro na kesi zinakuwa za kila aina, changamoto zinakuwa nyingi sana. Kuna mwingine ni mvutaji wa sigara, inakuwa papara kweli kweli, ngumu kweli kweli kumwachisha sigara katika kipindi kile, tayari kishafika hapa make kaondoka airport kishalichapa pakiti zima chooni. Sasa tena anaruka na ndege bua, anatua Jida, pengine anaingia chooni anamalizia. Sasa akifika Maka mwambie sigara asivute, anaanza kubabaika. Lakini kama ungekuwa naye ile safari ndefu akaanza kuacha sigara mle safarini miezi miwili, mwezi mmoja, angeweza kuwa keshazoea kuacha sigara katika kipindi, na pengine akirudi aiache kabisa. Lakini mwingine unakuwa na moyo anaacha na akirudi, hata kwa mazingira sasa wako alhamdulillah watu wanaojitahidi, akirudi kwenye hija unamuona kweli kabadilika. Wako watu namna hiyo, tusiseme kwamba haileti mabadiliko, hija inaleta mabadiliko. Tumefahamiana? Wengi tunaona wanabadilika kuliko wale ambao wanarudi tena kwenye yale yale ya zamani. Ni kidogo hilo lipo, lakini si kubwa sana kuliko ila mafanikio.